Tofauti na hapo mbeleni, this time tunataka hata tu kama tunafanya kazi bado tutakuwa tunaketi tunazungumziana, na hiyo hapo ndio maneno iko, tunazungumziana, tunajaribu kuelezeana. Tutakuwa na watu tutajaribu wawe mentors, especially ya young people. Tunataka nyinyi muwe mabalozi ya amani katika sehemu zile nyinyi mnafanyia kazi. Tunataka nyinyi muwe wenye kusuluhisha mizozo ambayo yanatokea mara kwa mara. Sisi tutaketi kuangalia mambo mengi ambayo yanatuhusu. Kwa hivyo tutakuwa na wakati mzuri wa kuweza kuwa na mazungumzo yale yatatuelekeza kuwa jamii ambayo ni jamii yenye maadili mazuri. We want our youth to be lead agents in issues of integrity, in issues of peace building, in issues of conflict resolutions. Haya mambo yote tutakuwa tukizungumza, na mnajua wakati huu tunaelekea elections, hata ni vizuri ndio sasa tuweze kuwa sisi tunaelekeza watu vizuri, hatutaki pahali kuna vurugu, si ni ukweli? In fact, tukiungana vizuri katika vikundi fulani kadha wa kadha katika sehemu zetu, ninajua tutaweza fikia kila mmoja aweze kuelekeza mwenzake ili tuweze kuwa na amani katika Tana River yetu. Mambo mengi najua tutazungumza tukiendelea. Leo ilikuwa tu ni launching. Natumaini nyote mmefurahia hiyo mpango ya serikali. Najua ni mpango pia inaweza kuwezesha wale ambao ni wana shida mingi, sio kila mtu, sababu hatuwezi fanya kwa kila mtu. Wale kabisa ambao wanastahili sana. Tuna watu ambao wana mashida mengi sana. Kabla hatujakuja kwa ule hana shida mingi, tuende kwanza kwa ule ako na shida mingi sana. Sijui kama tumeelewana hiyo. Na nyinyi ndio mtatusaidia tukiendelea mbele. Na sio wote wale walikuwa phase 2 watakuwa katika hii program. Wengine watakuwa wametolewa sababu hawastahili, kama wengine wako nje. Kwa hivyo kuna wengine watakuwa nje, watajumuishwa ili tuweze kuendelea mbele.
Siku ya leo tuna furaha sana kwa sababu ya serikali kukumbuka tena vijana kwa phase ya tatu. Kwa hivyo tunapongeza serikali kwa sababu bado tunaona inajali wananchi ambao bado maisha yao yako chini. Na tumefurahi sana kwa sababu hii kazi mtaani itasaidia vijana wengi, kwa sababu wengi wako idle, na kama tunavyojua wazungu wanasema idle mind is the temple of the devil. So tunashukuru kwa sababu hii kazi inaendelea kusaidia vijana, na tunaomba serikali iongeze masiku na hii kazi isiwe tu ya msimu, bali iweze kuwa ya kuendelea, kwa sababu vijana wengi hawana kazi, watu wamesoma lakini kazi hakuna. So tunaomba kwamba pia wajaribu kuongeza namba, kwa sababu hii namba yenye tuko nayo bado tunaiona ni chache, bado haijapata kujumuisha vijana wote. So tutaomba serikali ijaribu kuongeza hiyo namba, at least kota ya vijana wenye hawana kazi wapate kujumuika.
Tana River tuko na shida nyingi sana. Tunaomba kama itawezekana au kina mama na kazi mtaani tuongezwe tuwe wengi, manake shida ni nyingi. Kama ikiwezekana tuongeze hawa vijana, tuko wengi na mama tuko na shida nyingi, tuko na watoto wengine wanasoma hawana school fees.
Hii kazi mtaani ni kazi poa sana, sababu ina keep watu busy.
Ile kuliko watu inapunguza mambo mengi sana kama usharati wa kuvuta bangi, wa kukula miraa na wa kukunywa pombe. Ina keep watu busy sababu watu wamekuwa wamejikalia tu mtaani ovyo ovyo. Sababu hii kazi ikikuja watu wanakuwa wako busy, so hakuna ile story ya wizi wizi sana, wizi unakuwa umepungua pia. So ninaomba serikali kama italeta hii kazi ama itakuwa iongezee watu, sababu watu ni wengi, shida nazo ndio hii, gharama maisha imepanda.